Haleluya. Mwezi huu tumekuwa na somo linalosema namna ya kuzaa sana katika kile ambacho unakifanya. Lengo la somo hili ni kuongeza kiu ndani yako kwa chochote ambacho unakifanya, utamani kiongezeke, utamani kiinuke kwa kile ambacho unakifanya na mahali ambapo upo utamani kuongezeka. Nilikwambia Mungu akamtokea Mariamu akamwambia wewe utazaa. Mariamu akasema mimi simjui mume. Kwa Mungu anapotaka kuna vitu vizaliwe kwenye maisha yako, angalii vigezo ambavyo wewe unavyo. Mungu alipomtokea mke wa Manoa akamwambia wewe utasa lakini utazaa. Hakuangalia umri wake umeenda, lakini anaangalia lile ambalo anataka huyu mama alitimize, lazima alitimie. Na wewe litatimia kwako kwa jina la Yesu. Nasema na wewe litatimia kwako kwa jina la Yesu. Sema mimi sijachelewa, cha kwangu kitazaliwa na cha kwangu kitaonekana. Sema mimi sijachelewa, cha kwangu kitazaliwa na cha kwangu kitaonekana kwa jina la Yesu. Sasa leo nataka tuingie ndani kidogo. Wiki iliyopita nikakwambia unapotaka kuzaa sana, nilikwambia jifunze kubadilisha utaratibu wa maisha yako. Hauwezi ukawa na tabia zile zile na mfumo ule ule wa maisha yako na marafiki wale wale na ukategemea kuna jambo jipya litazaliwa. No. Kwa kadiri unapoanza kupata nguvu ya kutaka kuinuka, utashangaa Mungu sangia na anakuletea watu wapya. Sio kwamba wale wa zamani wabaya, no. Lakini hatua mpya inavuta watu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua mpya inavuta watu wapya. Yaani ndio ulimwengu wa roho unavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Hata kama leo ulikuwa una biashara uko nyumbani, lakini ukifungua biashara hata ya kuuza nyanya, mtaji shilingi 6,000, utashangaa kuna watu unaanza kuwa nao marafiki. Wengine unakuja na kukopa, lakini inavuta watu wapya. Sasa leo tuingie ndani kidogo. Unapotaka kuzaa sana, nini cha kufanya? Jifunze kumtegemea Mungu katika kila kitu unachokifanya. Jifunze kumtegemea Mungu katika kila unachokifanya. Naposema kila unachokifanya ni kila unachokifanya. Useme mtumishi hapa naamka nenda kupiga mswaki. Hata katika kupiga mswaki, hata katika kuongea, hata katika kutoka nyumbani kwako, hata kwenye kufanya kazi zako, jifunze kumtegemea Mungu kwa kila unachokifanya. Mimi saa nyingine huwaga nikitoka nikiwa natembea nasema Mungu nisaidie, hii safari nitafika salama, hii safari nitarudi salama. Hata kama natoka hapa naenda Mkolani, kwangu mimi sioni safari ndogo. Ndio maana jifunze kumtegemea Mungu kwa kila unachokifanya. Usipuuze kwa kitu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 anzia ule mstari wa 14. Mungu anachotaka maisha yako umtegemee yeye 100%. Kuna watu mmeokoka hapa, kuna watu mmeomba, lakini hamtegemei Mungu. Wasema mtumishi, inakuwaje? Unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye madeni, unapopita kwenye vurugu ya ndoa, unapopita kwenye vurugu ya biashara, unapopita kwenye vurugu na watoto wako, unapopita vurugu ya biashara ya majirani zako, kitu cha kwanza unamkumbukaga nani?
Umekamatwa na polisi, kitu cha kwanza unamkumbuka nani? Hii itakuonyesha yule ambaye unamkumbuka ndio ana nafasi. Kama mko hapa bado mkijikwaa chini mnaita mama nisaidie, wewe bado unamtegemea mamako. Lakini itakuwa ifike sehemu hata kitu ya ghafla umeteleza unataka kuanguka, kitu cha kwanza useme Yesu nisaidie. Lakini wewe ukijikwaa, mama nisaidie, hiyo ni ishara wewe bado Mungu ajawa nafasi ya kwanza kwako. Inasemaje?
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, wewe ni tawi. Sema mimi ni tawi, mimi ni tawi, mimi ni tawi.
Mimi ni tawi. Mimi ni tawi. Mimi ni tawi.
Sema mimi sio jinsia yangu, lakini mimi ni tawi.
Mimi sio jinsia yangu, ila mimi ni tawi.
Useme wewe nani? Unasema mimi mwanamke. Wewe ni tawi. Inasemaje?
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana.
Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi
nyinyi hamwezi kufanya neno.
hauwezi kufanya jambo lolote. Ukiulizwa mimi ni nani? Mimi mzee na miaka 60. Wewe ni tawi. Haleluya. Anasema wewe ni tawi na mimi Yesu ni mzabibu. Pasipo mimi nyinyi hamzai. Anasema pasipo mimi nyinyi hamzai. Ina maana ifike sehemu kwenye maisha yako, chochote unachotaka kukizaa akitegemei mazingira yako unayaona, yanategemea umetegemea wapi. Kuzaa kwako, chochote kile, ongezeko la fedha yako haitegemei biashara yako, haitegemei ndoa yako, haitegemei mshahara wako, inategemea mzabibu wako. Sema mimi ni tawi. Siku ya leo nimejua mimi ni tawi. Kuna mambo yatazaliwa na kuna vitu vitatokea. Unapoanza kujua kwamba mimi kumbe ni tawi tu, mimi sio mwalimu, mimi ni tawi. Mimi sio daktari, mimi ni tawi. Mimi sio engineer, mimi ni tawi. Mimi sio mfanyabiashara, mimi ni tawi. Mose, unanielewa? Wewe ni tawi. Lakini anapokaa katika mzabibu linaanza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni tawi. Inapoanza kujua kwamba kuzaa kwangu kumbe mimi na kufanikiwa kwangu kunategemea nimejishikiza kwenye mti upi. Watumishi wa Mungu mnisikilize hapa. Hebu endelea mbele dadangu pale kidogo. Inasemaje?
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka.
Mtu asipokaa ndani yangu ndiyo
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee.
yateketee kabisa na maana.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote, nanyi nitawatendea.
nitawatendea. Ukiona kuna neno naomba na hautendewi, ujue wewe bado haujajiatachi na mti wa mzabibu. Haujajiatachi na mti wa mzabibu. Mimi nataka ifike sehemu, mtumishi wa Mungu, lolote unalotaka wewe unapoliomba, ukiona Mungu hajakutendea, asiwepo shetani, isiwepo uchumi, iwe tu ni Mungu amesema wakati wake bado. Sio adui, sio hali ngumu ya maisha. Ifike sehemu useme chochote ninachokitaka kwenye maisha yangu Ninapoenda kukiombea lazima kiwe. Angalia anazungumza, anasema na maneno yakae ndani yenu. Ndio unapotaka neno la Mungu likae ndani yako, unaposoma usisome kama neno, soma kama wewe unaandikiwa wewe. Ndio maana hakuna kitu kibaya unaposoma neno, unasoma neno, yani unasoma kama mtu alikuwa anaandikiwa ni mwingine. Unaposoma neno, utapotaka neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, unapolisoma sawa sawa na mtu wa kutumia message kwenye simu yako, isome kama ya kwako. Watumishi, mmenielewa hapa? Mimi nataka wewe uzae. Anasema mnapoanza kukaa na maneno yangu ndani yenu. Kwa mtu anasoma neno kama lake. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, na hilo neno alikuwa Mungu. Anasema hilo neno likavaa mwili. Ina maana neno unapolisoma kama la kwako, linatoka kwenye maandiko, linaanza kuchukua utukufu. Ndio maana hata siku moja usisome neno. Kitabu cha Mwanzo, siku ya kwanza Mungu aliumba. Soma kama wewe unaandikiwa kwamba Mose siku ya kwanza Mungu alifanya 1 2 3, anakuhadisia. Sio kwamba unasoma maandiko kama mtu mwingine alikuwa anaandikiwa. No, soma kama wewe ndio unatumiwa message. Unaposoma kama wewe, yale maneno yanatoka kwenye maneno, yanachukua kitu kinachoitwa utukufu. Wajoli, mnanielewa hapa vizuri? Lakini unaposoma neno kama wewe na wewe limeandikwa, unafika unasoma kilichoandikwa. Soma kilichoandikwa kama umeandikiwa wewe. Lile neno unapolisoma linatokea, linabadilika katika mwili. Biblia inasema unaanza kukaa kwenye maneno hayo. Na unapoanza kukaa kwenye maneno hayo, unakuwa kama ni mti ambao umejiatachi katika mzabibu. Unaanza kuzaa sana. Watumishi wa Mungu, huwezi kuzaa kitu ambacho wewe hukijui. Huwezi kuzaa kitu ambacho wewe hukijui. Ndio hata mama akibeba ujauzito anasema nitazaa mtoto wa kike au nitazaa mtoto wa kiume, nitazaa mtoto wa kike au nitazaa mtoto wa kiume au nitazaa mapacha. Anajua. Hawezi akaenda hospitali akasema, mbona nimezaa ngedere? Anajua kile ambacho unakisoma neno la Mungu. Alafu huyo mtu anasema anapokaa kinabadilika. Mimi kuna siku nilikuwa nasoma ile Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Inasema na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku. Wakati nasoma nikawa naiona malango yangu mimi yanakuwa wazi. Watu wananiletea utajiri, watu wananiletea fedha. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekaa kwenye meza nimelalia hivi. Ni wakati nalisoma ile neno, nalisoma kama la kwangu. Ghafla nikashangaa mlango unapiga hodi. Mtumishi wa Mungu, nimeleta bahasha yangu ya shukrani. Na nilikuwa sina kitu. Nikamwambia Mungu sina kitu, lakini nimesoma ile neno ikathibitike kwangu. Ghafla watu wakaleta sadaka. Miaka imepita, niko Dar es Salaam kipindi hicho. Watu wanaleta sadaka. Mtumishi uliniombea nipate kazi, nina shukrani yangu. Hapo huwezi kuomba tena, unachukua mzigo unaendelea shughuli zako zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapolisoma kama la kwako linaachilia matokeo kama ya kwako. Lazima mtu ajifunze kumtegemea Mungu 100%. Hebu dadangu some Wafalme wa Kwanza sura 17. Watumishi hawajanielewa hawa. Wafalme wa Kwanza sura 17, anza ule mstari wa kwanza.
Maneno ya Mungu yanasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ya anasemaje? Kwa neno langu.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Ndiyo. Ndiyo.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru kulishe huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa Akaenda kukaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Ndiyo.
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi,
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, Akanywa maji ya kile kijito, akalala siku ya kwanza.
na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Akaendelea mbele pale.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika.
Siku kupita, Nisikize kidogo sasa. Kunguru alimletea Elia mkate na nyama. Nikuulize swali. Aliyemletea Elia mkate na nyama ni nani? Ukimwangalia kunguru, utamtegemea kunguru. Mnisikize vizuri hapa. Ukianza kumwangalia bosi wako ndo anakupa mshahara, utamwangalia bosi wako. Ukianza kuangalia biashara yako kwamba ndio inakupa hela ya kujenga, utaangalia biashara yako. Ukianza kumwangalia mke wako, mme wako ndio ananisaidia, utaanza kumfanya kuwa Mungu kwako. Kunguru wakati anakuja anaonekana ni kunguru. Mungu ndio aliyemwamuru kunguru amletee Elia. Kwa hiyo macho ya Elia hayakumtegemea kunguru. Ndio maana inapofika sehemu unapita mahali pagumu, maumivu unayoyapata kwenye maisha yako ni makubwa. Kwa sababu gani? Moyo wako na tumaini lako lilikuwa kwa huyo mtu, au lilikuwa kwenye hiyo kazi, au lilikuwa kwenye hiyo biashara. Mambo yanapoharibika, unaanza kumwangalia mtu. Kumbe kunguru alifanyika tu kama sehemu ya Mungu kumwamuru alete. Ina maana angemtumia hata mjusi. Alipoanza kukiangalia kijito, kwa sababu watu wote wanalalamika hakuna maji, lakini Elia akukiangalia kijito kinanisaidia mimi kunywa maji. Siangalii biashara inanisaidia mimi kusomesha watoto. Siangalii biashara inanisaidia mimi kujenga. Siangalii biashara hii inanisaidia mimi maisha yangu yaende. Na iangalia, siangalii kijito, na muangalia Bwana kwa jina la Yesu. Ukianza kuangalia kijito, siku kikikauka utalia. Ndio maana siku ya pili Biblia inasema baada ya siku kupita kijito kikakauka, Elia kuumia, kwa sababu aliyesababisha maji yatoke kwenye kijito akikuwa kijito haikuwa ni Mungu. Ndio maana unapoamka asubuhi, unapoenda kazini, usiangalie ile kazi, angalia yule aliyekupa kazi. Kwa sababu katikati ya kazi hiyo unayofanya kuna makwazo yatatokea, kuna kuumizwa kutatokea. Lakini ukianza kumwangalia Mungu aliyekupa hiyo kazi, kuna tegemeo lako ndani litabadilika. Akala nyama asubuhi, akala nyama mchana. Lakini angalia Elia alichofanya kwenye kichwa cha Elia. Akumwangalia kunguru, alimwangalia Mungu aliyemleta kunguru. Ndio maana lazima ujifunze kwenye maisha yako, maisha yako 100% kumwangalia Mungu. Kama Yohana anasema mtakapokaa ndani yangu mtazaa sana. Kwa sababu gani wewe uzai? Umejiattach kwa mtu. Mtu akikuumiza, maisha yako kila siku ya huzuni. Umejiattach kwenye biashara. Biashara siku ikiharibika, kila siku unalalamika. Umejiattach kwenye kazi. Kazi ikitokea ipo, kila siku unalia. Nasema leo tutaangalia kijito. Nasema utamwangalia kunguru. Nasema utamwangalia Mungu. Nasema utamwangalia Mungu. Nasema utamwangalia Mungu. Kijito kikikauka wewe utaishi. Kijito kikikata wewe utaishi. Kijito kikikauka wewe utapata maji. Kunguru asipoleta mkate Mungu atakuletea. Kunguru asipoleta nyama Mungu atakuletea. Ndio maana kuna watu sema, mtumishi, nimepata shilingi 500,000, nifanye biashara gani inaweza ikanipa matokeo? Biashara inakupa matokeo. Anayetoa matokeo ni Mungu. Ni watumishi mnanielewa hapa? Tumeona mtu anahangaika, mtumishi, nifanye biashara gani? Kama Mungu amekupa hela 500,000, yeye anajua kuna kitu gani unataka ukifanye.
Lakini mtu anahangaika. Sema mtumishi, biashara gani? Au ninunue madafu? Anayeleta matokeo sio biashara. Kuna watu wanatembeza uji Bongo hapo. Wamenunua viwanja na wamejenga na wanasomesha watoto, wanatembeza uji wa mtaji shilingi 5,000 na wanapata matokeo. Hii inaanza kuonyesha kumbe kinacholeta matokeo sio biashara. Sasa na wewe tafuta shilingi 5,000 koroga uji. Kwa sababu unajua kinacholeta matokeo ni uji, kumbe sio uji. Wajoli, mnanielewa hapa vizuri? Ukiangalia kijito, kuna siku kitakauka maji. Mtu anakuambia mtumishi, na mimi nataka nifanye kazi, nifanye biashara kama unafanya Mama Jesse, nimeona anafanikiwa. Kumbe hajajua kinachompa mtu matokeo sio biashara. Ukikiangalia kijito Mose, kuna siku kitakata. Mimi nataka Mungu mtegemee kwa jina la Yesu. Nataka mtu amtegemee Mungu kwa jina la Yesu. Nataka wewe umtegemee Mungu kwa jina la Yesu. Si hata wewe, hata watoto wako naambia someni, someni masomo haya, someni masomo haya, kesho mtapata kazi. Unajua wakati tunakuwa tunaambiwa masomo haya ya sayansi, ukisoma maisha yako utafanikiwa. Kumbe tumekuja kujua uzeeni huku ni uongo. Mimi nakwambia mabosi wote wakubwa hawajasoma sayansi na unakula hela. Ndio maana hata mtoto wako unataka kumsaidia. Kinachompa mtu mafanikio sio sayansi wala arts, ni Mungu. Ndio maana mtoto wako akipenda Kiswahili usimwambie bwana wewe mjinga. Sio mjinga. Eti mwanangu anapata Kiswahili 100, hesabu anapata 25. Hujui kwenye Kiswahili chake ndio Mungu anataka kumtambulisha. Wewe quadratic equation ulivyoisoma leo imekusaidia wapi? Hii inaanza kukuonyesha kwamba kinachomuinua mtu ni Mungu. Wajoli, mnanielewa hapa? Watu wanasoma. Unaona mtu anasoma HKL, unamwona kama taira, lakini kesho ndio bosi wako. Hii inaanza kukujulisha kwamba kumbe kinachomfanikisha mtu sio masomo. Nasema kijito kitakauka, sisi tutapata chakula. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hebu soma mstari wa 10 pale pale, endelea mbele. Nataka nikuonyeshe mtumishi wa Mungu. Wewe lazima utaenda, lazima utaenda, lazima utaenda kwa jina la Yesu. Hautaangalia mambo kwa jinsi ya macho yako. Utatafsiri mambo kwa jinsi ya kiroho. Utaamua mambo kwa jinsi ya kiroho. Utaamua vitu vyako kwa jinsi ya kiroho. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Sema kuanzia leo sitamwangalia kunguru, sitaangalia nyama, sitaangalia kijito, nitamwangalia Bwana aliyesaidia hiki kijito kikatoa maji. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hata sisi watumishi tunapata shida. Nikimwona Mose ameletea kwa mwezi laki 4.5. Dada Ana kaletea shilingi 10,000. Naanza kumwangalia Mose. Unaona matatizo haya. Huyu Mose ni kijito. Anaweza akakauka. Mose anamwombea maombi mazito. Anamwomba maombi ya kawaida. Yaani unaangalia kijito kipi kinatoa maji, kumbe Mungu. Wajoli, mnanielewa nyinyi watumishi wa Mungu mahali hapa? Kama mimi nisingekuwa namtegemea Mungu, hii huduma ingeshakufa muda mrefu. Ana yule pale muulize sadaka ya siku shilingi ngapi? 3500. Wewe utafanya huduma? Utafanya huduma? Ukiangalia sadaka za 3500 utafanya huduma? Vyombo vimeharibika, viziko vitengeneze. Mixer imekufa hii. Ili kutengenezwe. Beti kila siku zinanunuliwa, mic zinaharibika, utafanya huduma? Lakini ukisema mimi naanza huduma, watu watanipa sadaka. That is the bad perception. Yaani ukianza hivyo unaua huduma.
Kwa sababu watu wasipojua kuangalia mtu wa kijito aangalie kijito, ndio maana upate matokeo. Huyu baba sasa hivi kabadilika, usimwangalie huyu baba. Huyu baba anaweza kakauka. Huyu mama anaweza kakauka. Hiyo kazi inaweza kakauka. Angalia yule alisababisha iko kijito kuwepo. Mimi nawaambiaga watu, mimi nikitaka kuhubiri kanisa lolote lile, hayupo mchungaji wa kunizuia. Kwa sababu yeye sio kanisa lake. Hata kama mimi mtu yote akitaka kuhubiri hapa, kama ana mamlaka kuliko mimi nilionayo katika ulimwengu wa roho, anahubiri. Kwa sababu unajua madhabahu sio ya kwake, ni ya Mungu. Mimi watumishi wa Mungu, mimi nikiwapa shuhuda zangu nyinyi hapa, niwape moja. Mnapenda nyinyi. Endelea mstari wa 10 pale. Endelea mstari wa 10 pale. Unasemaje?
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika lango pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni.
Ndiyo.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Akasemaje?
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ndiyo.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Sina mkate. Ndiyo. Ndiyo.
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe.
Tule tuufe. Elia akasemaje?
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee,
Usiogope ulivyosema. Unifanyie kwanza mimi.
kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Wewe utakubali? Anakuja mtumishi wa Mungu, anakuambia watoto wangu wafukuzwa ada, naomba kulipa ada. Hiyo ada nipe mimi nikalipe watoto wangu. Utakubali? Anakuambia nipe kwanza mimi, halafu watoto wako baadaye. Lakini kama akili yako inaangalia kwenye hela, usikwenda. Yule mama anaambiwa kwamba nimekuja kwako, ninaomba unipe chakula. Mama, watu angalia maneno anasema huyu mama katika wamama ambao kwenye Biblia, hebu wasome huyu mama wa Sarepta, utajua. Yule mama akasemaje? Kama Bwana Mungu wako aishivyo. Kuna kitu kimebadilika kwake. Akaanza kusema kama hali yangu ngumu. Akaanza kusema mume wangu amekufa, nimebaki mimi mjane. Akaanza kusema sina mtu kunisaidia, ninaunga mdogo. Angalia kauli ya mama mbele ya shiba. Amefukuzwa kazi lakini kauli iliyoshiba. Ana ugomvi kwenye biashara, kauli imeshiba. Watoto wamsaidie lakini kauli imeshiba. Anasema kama Bwana Mungu wangu aishivyo, sina unga wala mafuta, lakini na unga kidogo. Kama Bwana Mungu wako aishivyo, nitakupikia ule Elia. Mstari unaofuata unasemaje dadangu? Endelea mbele pale. Kuna nguvu tayari imeanza kuachiliwa hapa naona.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Ndio. Halitapungua. Haitaisha. Miaka 3.5. Nasema vitu vyetu havitapungua. Nasema vitu vyako havitapungua. Nasema hela yako haitapungua. Itaongezeka siku kwa siku. Itaongezeka wiki kwa wiki. Itaongezeka mwezi kwa mwezi. Itaongeza mwaka kwa mwaka. Nataka kuna mtu amtegemee Bwana. Hata kama unapita mazingira magumu, sema kama Bwana Mungu aishivyo, maisha yangu yatabaki hivi, uchumi wangu utabaki hivi, watoto wangu watabaki hivi. Kama Bwana Mungu aishivyo, sitabaki katika maisha haya, sitabaki kwenye kazi hii, sitabaki kwenye nyumba hii, sitabaki mahali hapa. Kuna jambo linabadilika, kuna jambo linatokea kwa jina la Yesu. Yule mama akasema sawa, sina chakula cha kuwekea watoto wangu, na Elia amekuja anataka iko chakula. Anasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, mimi simjui huyo Mungu wako alikutokea, lakini ndani yangu nimejua, sitegemei unga wa mtoto wangu, sitegemei ya mafuta kidogo, ninamtegemea Mungu wako. Nasema kuna mtu atamtegemea Mungu kupitia Loti kwa jina la Yesu. Nasema kuna mtu atamtegemea Mungu kupitia kwa jina la Yesu. Hata kama Mungu wako mdogo, mwambie kama Mungu wa Loti, Mungu nisaidie. Haya ni maneno mama wa Sarepta alimwambia Elia, Elia, don't worry, sitegemei unga, yuko Mungu alisababisha unga kutokea. Sitegemei ya mafuta, yuko Mungu alisababisha haya mafuta akatokea. Sitegemei ya mazingira, yuko Mungu aliyesaidia, anaweza akanivusha. Sema yes.
Moyo wangu umejua sitaangalia haya mafuta, sitaangalia hii fedha, sitaangalia unga. Yuko Mungu aliyesababisha unga ukapatikana. Yuko Mungu aliyesababisha hii kazi ikapatikana. Yuko Mungu aliyesababisha ili likatokea. Lakini wewe ukiambiwa, jamani maisha yangu, jamani, ina maana nini? Jana nilikuwa sehemu nikawa nimeagizia chakula na kula. Wakati nakula nikamwona mama mmoja na mtoto wake wanakula. Mungu akanisemesha wanunulie soda. Nikamwambia Mungu, wanakunywa maji yanatosha, wanunulie soda loti. Nikamwambia yule mhudumu, nami naomba soda. Nikamwambia kawasikilize na wale mama na mtoto wametoka hospitali. Yule mama akauliza soda gani? Aliponimaliza nguvu akasema nataka take away. Yaani sio ya chupa, nataka take away kabisa. Watu wana majaribu nyinyi. Lakini Mungu aliniambia wanunulie. Sasa ningeangalia hela ya soda mbili, unakata muujiza. Hiyo watumishi wa Mungu sio kama naelewa hapa. Sasa kama yule mama alivyoagizia take away, kwa sababu nilipiga hesabu, hata kama ukinywa soda za chupa ikizidi sana buku je, lakini mama akakomesha ile take away, mwana take away tena. Lakini Mungu akaniambia usiangalie hela take away, angalia yule aliyesababisha hela take away ikapatikana. Nasema hatutaangalia kijito. Nasema utaangalia kijito. Nasema utaangalia unga. Nasema utaangalia mafuta. Utaangalia yule aliyesababisha hayo mafuta kupatikana. Kuna mtu leo moyo wake namna ya kumtegemea Mungu unabadilika hapa. Kuna mtu kabisa unabadilika, unatoka hapa. Moyo wako namna unavyomwangalia Mungu unabadilika kabisa. Kuna mtu nilipita mjini akamwambia, mtumishi niombe, toka asubuhi sijauza. Nikamwangalia yule ndugu nikajua kweli anatamani kuuza, lakini moyo wake hauko kwa Mungu, uko kwenye biashara. Watumishi, nataka niwaambie nini? Nataka mpaka ifike sehemu kwenye maisha yako uanze kujua moyo wangu au angalii kazi nilionayo. Ikifika hiyo point, hata utendaji wako kazini utabadilika. Hata utendaji wako kazini hautafanya kazi kwa kuvutwa vutwa, kwa kulazi, utabadilika kabisa, kwa sababu utaanza kujua aliyesababisha hii kazi kupatikana sio elimu yangu, yupo aliyesababisha. Ni watumishi wa Mungu nyinyi, maneno ya Mungu mata, yupo aliyekuweka wewe. Huyo kunguru ametumwa tu. Kunguru ataondoka, utaenda kwa mama Sarepta kula mkate. Kunguru alileta mkate. Kunguru kuna siku alikata, lakini maisha ya Elia akaendelea kula mkate, akaendelea kupata maji. Nasema mkate wako utaisha. Nasema mkate wako utaisha. Nasema mkate wako utaisha. Nasema mkate wako utaisha. Simama kwa miguu yako. Rika shantala kapa. Unasema mtumishi, kama sioni kesho yangu, no. Unaona kama vitu vimefika sehemu, umefika mwisho. Hiyo ni ishara moyo wako tu haujamtegemea Bwana. Moyo wako unapoanza kumtegemea Mungu, hautaangalia hayo mazingira. Moyo wako unapoanza kumtegemea Mungu, hautaangalia hayo mazingira. Hautaangalia hiyo kazi. Hautaangalia hiyo ndoa. Hautaangalia watoto wakusaidie. Utaanza kumwangalia Bwana. Na kuna vitu vitazaliwa kwako. Neno la Mungu linasema mama Sarepta alikula mwaka wa kwanza, alikula mwaka wa pili, alikula mwaka wa tatu, miaka mitatu na nusu.